Bonita bambia sa mtu iko na besoin kufanya nyie sport, donc iko passionné. Ndio. Alors mnamwacha afanye sport na nyie. Unaona ile kitu? Mon frère, hii ni équipe Boka Sport. Tunafanyia kama entraînement ku Don Bosco. Unaweza furahi kufika pale bwana.
Na mimi kwetu kunyumba ni hapa muofisi ku Maison Noire.
Okay.
Ndio nimekuwa intéressé, naona ni chauffe na nyie.
Si tunafanyia njo entraînement pale vile ku Don Bosco.
Mtu anatoka tu nulle part hivi, tunakutana tu na mnatia mbona mnamproclamer kwa hapana, haiko ile iko bien.
Ah, gelo. Étranger mfaso gani? Hapa bote ulikuwa na bayua. Tunaweza ona mtu ni étranger, mais hata kusogelea, unakia kuprendre ke anaweza kusaidia movie. Unaona hiyo kitu? Hii tuko nafaa hayo iko sport. Na sport iko tu saa nyama ya tembo, hawezi maliza wewe peke. Unaona ile kitu? Bali kwambia ucheze numero 9, akwambia ucheze numero 7, ukue gardien, hawezi wezi. Donc il fallait huyo akuye, huyo akuye, huyo akuye pour que équipe ivimbe. Haiko vile gelo. Haiko vile bandugu yangu. C'est ça. En fait, si tunapanda kwa entraînement.
Hivi mimi na coach Piak. Coach Piak. Mie ni Shadi.
Wewe Shadi eh?
Eh.
Sawa sawa.
Okay, merci.
Merci Shadi.
Sawa, merci.
Calme.
Mwema, mchana mwema.
Calme, calme.
Mary. Bigwa. Tena unasirika nini?
Nilijua gisi tutaniacha.
Mary, nilienda naungana lala. Nilienda ma 3 heures.
Sasa ungenilamusha.
Dimanche mara tena na wewe, sawa?
Mimi ukiniacha tena sitongezenda mie kuvile vyenu.
Dimanche tena na usiogope. Sawa? Na rasta kuacha dimanche. Fula viatu. Vifule bien. Sawa? Mama iko? Sawa.
Merci beaucoup. Quand même tumejidonner sana leo, tumetumika sana leo. Bon, na ingine mutanipardonner sana juu ya journée ya jana. Mais quand même, ce n'est pas grave parce que ni kwa kikazi.
Nenda kule juu ya match yenye itapitika msemene yenye iko nakuya. Nzani avec Capitaine Gelor mlitumika bien sana. Capitaine, unaweza ongea neno moja? Kama uko na kusema unaweza ongea, piga mikono.
Bon, bref, mimi nafurahi sana.
Ah, uko na simama, joueur anakuwa toujours souple.
Kocha, ninachoka.
Sawa? Ah, simama kwa.
Okay, en bref, mimi nafurahi kwanza na tizi ya leo. Nafurahi kwanza kuona si wenzetu wote walijiprésenter. Mais yenitabambia ke inafaa kujidonner courage. Match tuko tuna préparer hapa haiko si facile. Naomba courage yetu ndio itatusaidia. Na nitaka sema juu ya wenye habiko wanafika kutizi. Biko wanaturendre mauvais service shie. Inaomba kwanza shi wote tukua hapa juu tufe kitu ya maana. Vraiment merci kwanza.
Hey, mon frère Shadi. Wewe ule tena.
Ndio.
Sawa?
Ça va bien.
Ni sawa lakini.
Ni sawa.
Karibu sana.
Ndio.
Eh. Ili kizani nyinyi bote mnamuyo ama mu famille.
Haiko wote, dimanche ndio nakumbuka.
Ah. Là je présentais mon frère.
Ni sawa lakini. Mie jina langu Shadi, kwenye abanijue. Nilikutana ba frere biko nafaa entraînement dimanche cross.
C'est ça, ndio nyuma alikupusia hata kwanza Gelo.
Ah, ndio ni sawa. Au fait, nilijisikia bien kuparticiper na nyie ku marathon na nikasema il faut nikuye ku entraînement. Hivi kuanzia saa hii na mie ndakuwa joueur mwa hii equipe.
Merci. Courage sana mon frère.
Oui.
Hii ni equipe yetu wanaita Boka Sport.
Boka Sport.
Boka Sport. Ni equipe yako, ni equipe yetu sie bote.
Oui. Oui.
C'est ça en fait.
Ok, merci. Ok, sibaache ba frere hivi kunyumba kwetu tuko na réunion na walioblige nisikose. Il faut ça hii ni participer mu réunion. C'est pourquoi ninakimbia pour que ni participer. Mais niko na zamua. Nitauza hata mua hata
Mai. Mai. Mai.
Ok.
Merci sana.
Ok.
Shadi.
Oui.
Tungali pamoja kama unaweza salimia ba joueur yote inaweza kwa hapa.
Wasalimia tu.
Wapatie kumkono. Mkubwa. Ule ni wenu deja.
Hivi entraînement ni siku gani tena? Napenda hivi gardien.
En fait, entraînement hatuamri yake sana.
Oui.
Entraînement iko mercredi, dimanche busubuhi sasa tunatoka cross.
Mercredi marathon.
Kutoka marathon tunaingia hapa tena tunafaa. Kwa tunaweza prolonger kama tuko na match. Juu semaine inakuwa tuko na match.
Ok, mercredi ndakuwa hapa na nyie.
Ndio.
Ok, merci. Basi mimi natoka.
Okay.
Ok. Le mercredi nous serons ensemble. Ok, merci.
Pigia sana mikono. Mimi naona ile uniform yenyewe mnafanaka mnayo.
Mais coach, nita ajouter juu ya Ugra.
Ah ouais, Gelo.
Unaona anatakata bro, anaweza kuwa anatusaidia kuma situation kuma hivi. Tunaweza mfanya hata chef wa groupe inaweza endeka tu.
Ah, président Gelo. Pourquoi ça? Ah, Gelo, usikuwa nasema kama apparence inadanganya sana. Eh, Gelo.
No, haiko sababu ya apparence, haiko apparence, mais gisi tunamwona tunamsave na mquartier.
Pourquoi président ni propre choix ya mtu? Donc volonté ya mtu, ça va? Eh, yeye akiitika tunamfa président. Mais usahau kitu moja, kama tunaweza mfa président anaharibisha equipe yetu. Tu kama tunaweza mfa président anatengeneza equipe de nouveau. Hein? Haiko vile bandugu.
Bon, bref, ngali proposition.
Ok, c'est pas grave. Il faut nikale naye kwanza wikulo. Kisha mimi nawaletea réponse. Ah, haiko vile bandugu. Ah, c'est ça.
Okay.
Ok.
Karibu.
Vipi bwana?
Poa.
Sawa.
Nikale.
Okay, haina shida. Na tunaweza ingia mwako utukaribishe.
Pourtant nimewambia karibu.
Hatukusikia karibu yako na tuneglige.
Museme basi venye viliwaleta.
Si hakuna kitu ituleta. Wewe ndio tunakia ona.
Naweza kusaidia nini?
Tunaingia kwako utukaribishe na acha vala kwanza kiatu. Si hautatusaidia, si ndio tunakia kusaidia wewe. Unajua sura ya huyu mtu.
Mimi nauliza, unamjua ule mtu?
Hii sura nilishaiona.
Ushaiona? Maki au umjue?
En fait, alikuya kafanya test ya examen kwa kazi yetu.
Ya pili,
Ma hakuna relation entre ye na mimi.
Hapo kumaliza kufanya examen ulimpatia kazi wala ulimwima kazi?
En fait, sikumpatia kazi parce que hakukuwa naeneza critère. Et d'après tout, mimi siko chargé ya ressources humaines. Niko chargé du personnel. Na haiko mimi ndio mnapata kazi.
Alafu yeye critère gani alikosa juu mwime kazi?
Alikosa vya mingi sana. Na alikuwa na mafaux dossier.
Alikuwa na faux dossier.
Oui.
Sasa unajua hivi ulimwima kazi, wewe na wewe yako inaisha. Na nisikia mimi nasema nipatie telefone. Misha telefone. Chukua ile telefone. Yako inaisha. Sina muda wa kuongea, alafu yako inaisha. Umalizie ule kitu.
Nani? Wa wapi?
Wengine ba récupérer kwanza hiyo ndio tuwatie nje. Pale fungula kule mlango.
Fungula. Kemba. Yo. Funga we bro.
Nakuwa libere, nakuwa libere.
Bala.
Achana na ile makao kule.
Lusamba. Seri. Maki humu mnabakia tu hivi sasa siko maki mlipanga bakia tu vile.
Ah ah, hapa baki hata.
Vraiment c'est pas bien ça. Vraiment c'est pas bien.
Toka mfeni.
Kama tu vois?
Ikala chini.
Chérie.
Monsieur, hatukukia hapa juu ya vitu mbili tatu. Tulikuja hapa ni juu ya makuta. Kalifu, Region, Gladys. Tulikuja hapa juu ya nini? Makuta. Ukipenda maisha yako unaleta tu makuta.
J'ai pas d'argent.
Fabio! Fabio!
C'est quoi?
Na jinsi unaonyesha madharau, tunakata mguu.
Mon s'il te plaît.
Maleme chini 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 balo. Chini chini balo. Magloire passe balo huku. Pole pole, pole pole na balo. Pole pole na balo. Pole pole mama. Pardon, pardon kutaka kama. Unaona si ni problème ni juri kupita hata munani kupita pole pole problème ni hapana machi vile kwanza machi kwanza kujua yenu. Mere pardon sana utuhurumie sana tuko batoto wako. Unaona sasa watu wako mutere atujikontrola keshe ba joueur.
Menye mtakuwa piga watu na biko apita pembeni.
Tunaona mere yangu ungepita hata pembeni basi unaona hii ni stade ungepitia hata kule vile ama kule pembeni ingekuwa ya maana sana mama. Leo tuhurumie. Kimya kimya.
Juni stade jo bala permettre kunipiga balo.
Pardon sana mere, usini ni erreur ya nani ya vitesse ya nani.
Sawa basi. Sasa kama nilivunjika.
Na iko balo yabo ni balo yangu. Pardonne mama, ile ni erreur ya vitesse kabisa.
Sawa basi mimi napatia mimi msiongezake.
Mkono changa kujua yenu.
Shadi. Unajua kitu moja. Depuis tuanzie équipe ya Buka Sport, si apata mtu mwana hivi ya kichwa saa mimi. Et puis nilikuwa réfléchir kwa nilikuwa nikikuya ona ki avec wewe vitu vinaenda bien sana. Ukwe président wa équipe.
Président.
Si vile wana Shadi.
Ah. Président, maintenant est-ce que bajene yako batabisikia batakubali?
Hapo peke nyuma ananiambia coach, ule mtu ule mtu ule mtu isikazi kwa président ile place iko vide. Bon, mimi nakuja kuprendre hivi namwambia no. Mchunge kwanza bila ndawaza kwanza kisha ndabajibia. Alors mwile mawazo yangu tu ndio mimi napitia kwa mimi nasema nikuone direct. Ndio maana mimi nakuya hapa.
Bon, kukuwa président haiko problème. Mais le problème est que tujimettre d'accord, tujimettre ensemble, tu travailler dans l'union. Bon, comme recommandation ni respect, nisikuwe mie juu nimekuwa président nizarau wengine, wala abo mie nikuwe président nipane ordre banizarau. Alors respect na discipline, na siwezi kuwa président nitumike mie peke. Unaona mwanaume ni banaume. Sa mi nakuwa président na unakuwa pale, tunasaidiana mkazi.
Ah oui.
Mkasema nikuwe président nitumike mie peke, sitaweza. Tukue ensemble, tukue unis, tulete idée pamoja et puis on évolue. Mais ukasema nikuwe président, mnaniachia tâche yote na ndashindwa.
Sona wewe mimi peke jo coach, si vile? Alors, oh, kelo kisha nakuwa pale nani mtu mwenye anatumika hivi. Donc tuko na batu na bichwa mule vile mule. Bale bapeti si bazarau vile, donc ni batu bengi banatumika, bichwa yabo ndio natumika. Mimi sione mtu juu uko hivi ama juu uko hapana. Mimi naona njo kichwa ya mtu. Ndio maana nikukuya.
Voilà.
Donc tupatiane ile union na tuendelee mbele. Buka Sport ivimbe to équipe ya kabambi sana. Ndio vile niko na besoin. Sasa tuko kwa marato unaona ba joueur yangu ni batu bako na respect quand même. Sasa mimi namwambia acha ile, anaacha. Mimi namwambia usiguse pale, donc haizi gusa. Na kwingine point yenye unaongelea juu ya kutumika ensemble. Nikizani mie peke njo coach. Na niko mtu mwana hivi ya kichwa sana. Geloro naye ni mtu mwenye ana hivi ya kichwa sana mie. Alors c'est pour cela avec we mimi na bitu tena. Mimi si recruter mtu kusema no juu ana iko hivi anavimba hivi, hapana. Mimi naangalia njo kichwa ya mtu gisi inaivya. Capacité ya mtu ya kichwa.
Ok. Mon frère, j'ai confiance à vous.
Merci. Sawa.
Merci.
Merci.
Mwizi tunajua wewe
Ona mama, hapa tukibana mwizi tunambeba kwa biro, sawa? Problème yenyewe iko ni nini? Si vile? Sisi tunabanaka mwizi tunambeba kwa biro. Unanijua nini? Hii équipe yetu inajulikana sana. Alo akikufia hapa hivi ni problème sana kwetu.
Mwizi huyu aliba tu ya mingi babangu, vya mingi.
Sawa. Yako vyote utaréclamer kule chini. Sawa sawa.
Okay.
Niko na benzake.
Wewe mama sikie, sie tuko équipe ya balo. Huu mtu tunambeba ku bureau. Joko ta réclamer kila kitu kyako.
Ndi.
Lakini hapa baba jene wakamupiga banamuuya hapa. Kila kitu utapata.
Ndio.
Si vile? Ona mkishimamisha mtu tukipeleka ku bureau.
Mwizi huyu.
Ube kwa asibatoke, si vile? Umubane tu. Wewe shida yako ni nini wewe? Nini shida?
Sans plus autant perdre du temps, mesdames et messieurs, avec tous les honneurs que nous lui devons, tutamuita Boss Mutoto ambaye ni kiongozi ama king wa siku hii ya leo kwa heshima zake zote. Karibu sana King le Boss. Boss Mutoto. Karibu sana Boss Mutoto. Karibu sana Boss Mutoto. Tumupigie makofi zake. Asante. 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 Basi Bosi Mutoto, shimama kwa hiyo nafasi yako, salimu kundi. Haya, asante. Haya, asante. Haya, asante. Basi nitamuita Madame Mary, elle est la mère du roi. Merci. Bienvenue la mère du roi. Bienvenue la mère du roi.
Voilà, sous vos applaudissements, sous vos applaudissements, sous vos applaudissements. Voilà, merci. Merci maman, merci maman. Tu pourras saluer ton enfant. Juste une salutation, juste une salutation, juste une salutation, juste une salutation. Applaudissons une fois de plus. Merci, merci maman. Et c'est à cette raison que nous allons pouvoir rappeler la reine du jour, la reine du jour, la reine du jour. Elle s'appelle Elvin Queen. Elvin Queen. Voilà, merci. Voilà, merci. Voilà, merci. Voilà, merci. Voilà, merci. Et stop. Stop. Derrière la reine du jour, nous avons deux belles femmes qui plein plus que le soleil de midi. L'une s'appelle Lucia et l'autre s'appelle Liliane. Applaudissez une fois de plus pour cette équipe. Voilà, merci à Volontiers. Volontiers. Et donc au CCO, au C reçoit, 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 au C reçoit. Merci, merci. Avec tous les honneurs que je dois à mon confrère MC Kiundu, je vais l'appeler akuye hapa mbele atufungulie hii champagne. Merci, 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 merci. On va voir Monsieur Steven Kiundu en train de célébrer avec son champagne, avec son champagne. Est-ce qu'on peut l'encourager par des applaudissements? Merci. Et donc, revient au tour, et donc, revient au tour. Kwa mara nyingine ni wewe kwako. Monsieur Steven Kiundu est en train de chuchoter. Félicitations au roi du jour, à la reine du jour et surtout aux parents. Merci. Je vais compter jusqu'à 10. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Voilà, merci. Est-ce qu'on peut applaudir? Wow. Voilà, merci. Un verre, un verre. Merci. Un verre, un verre, un verre, un verre. Merci. Et là, je vais aussi demander à la reine de prendre son verre à son tour. Voilà, merci la reine. Voilà, merci la reine. Voilà, merci la reine. Voilà, merci la reine. Voilà, merci. Boss Mutoto, c'est bien lui. Et là, je vais demander au roi du jour de consommer le tout premier. Prends d'abord à ton tour. Boss Mutoto. Boss Mutoto, tu seras le tout premier. Est-ce qu'on peut applaudir pour sa gorge? Voilà, merci. Voilà, merci. Et c'est alors le tour de la reine. Le tour de la reine prend aussi ton verre. Est-ce que vous pouvez vous saluer? Est-ce que vous pouvez vous saluer avec vos deux verres? Est-ce qu'on peut applaudir pour cette demoiselle? Merci, merci, merci. Tu vas seulement déposer. Tu vas seulement déposer. Tu vas seulement déposer. Merci, Madame Gloria. Retourne à ta place. À l'honneur de ton grand jour, à l'honneur de ton grand jour, à l'honneur de ton grand jour, à l'honneur de ton grand jour. Est-ce que vous pouvez désallumer, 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 éteignez, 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 éteignez. Oh non, arrêtez-vous, arrêtez-vous, arrêtez-vous. Est-ce qu'on peut encore applaudir, mesdames et messieurs? Wow.
Merci beaucoup.
Wow.
Happy birthday to you.
Nitamwomba bosi mtoto achukue keke tamu ya kwanza ambayo atailisha mzazi wake akisema, asante sana mama mzazi kunizaa na kunilea mpaka nimefikia sikukuu kama na hii kwa mara nyingine tena. Asante basi bosi mtoto, mlishe mama yako. Mama meza na utamu. Wow. Wow. Et donc c'est la bonne ambiance. Boss Mutoto, essaie de voir si ta mère a bien avalé. Elle est l'unique du monde.
Merci. Tu vas prendre la deuxième partie, la deuxième part, c'est juste pour ta reine. La deuxième part, c'est juste pour ta reine. Juste pour ta reine. C'est une bonne surprise, quoi. Merci, merci. Imefika wakati ni tutasikia neno la shukurani ama furaha la kiongozi wa siku ya leo, kiongozi ambaye ni Boss Mutoto, celui qui est en train de célébrer son anniversaire.
Nashukuru sana kwa kila mtu ambaye alijitoa kufika. Nashukuru sana kwa kila mtu kabisa. J'ai un petit cadeau à ma maman et à tout le monde ici.
Na washukuru nyewe wote kisi mmefika hapa. Mungu awabariki sana. Tena mnafurahi sana, nashukuru Mungu sana kunipatia garçon apata hapa. Mimi nashukuru Mungu sana. Mungu ape maisha marefu.
Je vais demander à Madame Marie de danser avec moi. Tu danses avec ta reine. C'est de l'ambiance ce soir, mesdames et messieurs. C'est de l'ambiance ce soir, mesdames et messieurs.
Cristiano mulifanya nini? Cristiano alifanya nini?
Ya leo inaisha maki.
Ah, mimi nakuuliza Cristiano alifanya nini?
Tushababeba.
Cristiano.
Cristiano alifanya. Mimi nakuuliza Cristiano alifanya. Tia chini vyote vyote. Tia chini kila kitu kiko nacho. Tia chini kila kitu kiko nacho. Frank. Lifa. Leta kila kitu. Kuma na kugusa. Kwa tetemeka. Torturer le petit.
Grand pardon. Grand hapana, hapana, hapana grand. Hapana grand, mimi. Grand John nisemee grand. Grand John nisemee grand. Mimi niko petit hapa mkati. Grand John nisemee.
Izana yo. Izama ye limo lime limo si mami yo mi mami. Kizana yo. Hazi mame limo me.
John mirakuyo. Grand John mirakuyo. Grand nisemee.
Idi mana mana signa mana mime. Hazima me ye limo ya.
Mama, enesta mama, semeshe kidogo.
Niambie basi kwanza juu na wako sake vya kusema.
Jana nilirudia nikafika magharibi na ushalala.
Ndiyo, si unajua maana nilala mbele juu nilamukie kuko mimi natoka.
Na mimi niliamka nyuma, nilikuwa na malezi. Jana lala nyuma. Sasa mama, lakini uko naona hapa bamwizi hai.
Basi tena ndio ya kusema ba. Tulishaingiliwa tu sana. Sina walingilia tena hapa hivi. Hapa jirani kwa kaka Gaso kanazoea kufika hapa.
Bali muua njoo, bali munige wakatupa maiti mbarabara.
Balimu hata.
Ndio.
Mungu pole sana.
Jo, sie tuliona hivi. Sie ba jeune vote tunajimettre ensemble. Tunajiconvenir, tunajimettre ensemble, tunakuwa fasi peke patrouille ya mwi quartier.
Jadi unalewa au? Unalewa? Mtakuwa lala nje.
Ndio tunafaa sécurité, bamwizi batawakia bale ba 40. Si tuko kama ni ba 100 tunababana, tunakuwa na babua na si.
Chadi nyamaza. Nyie ndio mtaleta security mwa hii nchi.
Ndio, si peke tutakuwa jifanyia sécurité.
Mimi nakwambia sitaki na sitaki. Siko d'accord na vile vyako vinasema. Koma kabisa.
Mama.
Ala. Na kama mimi nasema siko nasema hata kitu. Mimi sikunge mkono. Nitokeni sana. Nasema nataka naambia vitu vingine vya lazima unaniambia hivi. Sitaki na buyuai yako toka. Ala. Mary, Mary. Ah. Aha. Tuone. Hii napima kwa bien. Ya nje ya mzuri sana. Kumbe ulijikaza gizi nilikwambia mtu hii espace ya yule mtu aiachake. Okay, merci. Teknolojia na bakia yenu ya babiana. Aha. Picha na Anifa naye tuone kwa hapa.
We, sitaki photo. Wasikia niko kushooting hapa.
Anifa. Mbona kwa makali makali hivi?
Mama, sitaki photo.
Ndio kabisa, una yako.
Mama, sitaki tu photo mama.
Aha. Tia kwa chini telefone chini. Tosha na hii video. Anifa, tia telefone kwa chini tuzungumuze. Ni saa yote tu na telefone, saa yote na mtandao. Nashangala. Mary, antuka mimi nataka wapatia shauri na muisikie watoto yangu. Mnajua ingine habari. Hii mwingine ishakuwa na boga, boga tena sana. Antuka mko narudia mbio, kutoka kwa masomo mnarudia mbio. Mtu asikudanganya hata kutume bombo. Mtu asikwambia seme wende kuya nikupatie lift na mbisi yake wala munani mtaksi yake. Sitaki watoto wangu. Antuka mchikaze sana. Baka kukidina beba na kubeba. Banasema silete franka. Ndazitosha wapi? Na kutoka kwa masomo mtoto wangu na maki unakuwa maki très prudent.
Mama, amie njo huyu, njo mtoto mama.
Mtoto na bagangi kushinda biko wanakamatiwa wanababeba. Banabafungia manyumba huku nje. Mvule kanyesha mama, jikaze ulobani. Hapana igama kwa manyumba za watu. Basi yako kukidnape.
Mami na baju.
Bagangi kukushinda biko banababeba banabakidnape, banaanza ita bazazi yao watumie franga. Tuko na franga za kuwagombolesha kama wanabaiba. Ah, sawa. Tena hizi mitandao hizi. Uzunguruke hivi mtandao. Wende mshambre mtandao. Na chungu inaweza talungula vraiment. Mupunguze kwanza. Mtandao njoo nini? Kuna kwa wakati. Ni wakati unapanga wakati yako ya kuangalia telefone, ya kufanya na vingine kazi nyingine. Unasikia Mary? Kwa masomo njoo unakuwa unarudia mbele ya wakati. Sawa? Mimi naenda hapa kwa mama Emanuela, mtakia kunitafuta hapa. Mwambie niko unakia nitapale. Sawa.
Boss, jana tulikuwa mu anniversaire quelque part. Petit alikuwa anapatia ba invité yake malari kwa mwanga zote na bapakala kwa masura hivi.
Ah bon?
Tukasema mwe tumulete tu hapa.
Fazilete kwanza. Fazilete yako.
Petit, babako kuna makuta? Mimi nauliza babako kuna makuta?
Ndio.
Uko na nimero ya babako?
Niko na.
Unaweza tupatie hayo?
Hop, andike numero.
Leta nimero.
09 76 32 34 81.
Mwambie atume $50,000.
Alo papa.
Sema mzuri.
Alo papa. Ndio, ndio. Azotume $50,000 kwa hii numero. Ndio hawanifaa kitu. Wanasema kama utume 50,000 $50,000. 50,000 papa.
Oui mzee. Tuko besoin ya $50,000. Sio kwa vile utakuta mtoto hapa.
Nipe telefone. Wewe unapenda tumfe nini?
Chindani mzee.
Opo, unapenda tumfe nini?
Bosi abaki kwa ndani na tukachunga reaction ya babaki.
Stop.
Mfoto abakie vyake atume franga. Basi utamwanga lare haitu hivi.
Tole ule mtoto hapana mgusa, anisisikie kuna yama kitu kule. Sawa? Simama pale. Nisisikie na yama kule, sawa?
Nipatie basi ile 1000 francs.
Mbona sasa sina makuta? Sasa sina makuta. Unaenda wapi kwanza?
Nenda tola devoir yangu tu hapa chini.
Wewe unasema unaenda unafaa toute la journée kule, unasahau kwanza unapiga.
Hapana, mimi sitagawia kweli. Nipatie basi.
Ona, nilikuwa nataka kuambia unisaidie kitu kimoja.
Kuhusu nini?
Niko ongea na Mary juu ile activité ya kulala nje juu ya patrouille. Asha nikoroga maki niko sema hivi na anasema hivi, nasema hivi anasema hivi.
Kaka. Maki tu wewe yetu gisi ya kuongea na mama.
Jana niongea naye. Nasema hivi anasema hivi. Nasema hivi anifungisha kinywa, nasema hivi anatumbokea.
Kaka. Mais c'est gisi mimi na yayo mama mwezi atashindwana. C'est parce que hauya njo gisi ya kuongea na mama.
Alors nilikuwa napenda wewe uone kisa kumdondoza, uone kisa kuongea naye. Kisa kumdondoza pour que sasa tunatusha msumbua sie wote anakuwa obligé tiki.
Mie ndaya gisi ya kuutiliser na gisi ya kuongea na mama. Mimi naki hata nishinda.
Comme ça ile 5000, ile 1000 francs inakuwa 5000.
5000 francs. Okay, mama hata nishinda. Ndatu gisi ya kuongea naye na tanisikia. Mimi usinidanganye.
Nikudanganya jua nini? Wewe ufe vile.
Mama, niko kama mazungumzo kadogo na wewe mama.
Tuongee basi.
Mama, mimi naki unatupenda sana. Na hauzipenda tuingie mayerere noko naona. Lakini nimetasema juu ya kaka. Mama, msutenire aende.
Vyake vinamshinda, eh? Maana nakutuma wewe njoo msemee.
Mama, ukishakatalia kaka stoki. Kwabo Frank nako bamkatalia stoki. Kwabo Gelo nako bamkatalia stoki mama. Eh? Mwache atoke mama.
Shangalia watoto ya leo. Eh.
Mama, kaka hatoke c'est parce que hauyamwitikia aende.
Mbona intervenir sana lakini wewe? Ah.
Lakini mama, kumbuka kama haiko shipeki. Eh? Mtoto akwake wa mumoya mamangu, mwache tu aende.
Lakini sécurité inatoka kwa Mungu. Unasahau tu sana. Sikia. Acha kwanza naanza kwanza kuwaza.
Mama, make nende leo?
Mbona unakuwa mbio mbio sana? Eh? Acha kwanza nakupatia ruhusa. Eh?
Mama.
Masikio ya kufa haisiki yake.
Mama, najua natupenda sana mama. Na hata utamkatalia utamwitikia tu.
Ndio watoto wangu nawapenda.
Ndiyo mama.
Eh.
Eh.
Na mko ba mingi watoto wangu ni nini? Nawapenda tu sana.
Ndiyo mama. Kaka. Kaka, niko nakusemesha bandugu.
Nini?
Mama alisema kia avant utoke kwanza uangalie zile mampule parce que ziko na pupa.
Mimi niko électricien wenu.
Kaka, est-ce que vraiment ndio vile tunaweza tushibia? Mimi napata sasa mama rezo kumbe mwenyewe alikuwa anakukatalia na kwenda na mubi yako. Leo unaanza sema vile?
Nyesi mtafute watu kwa wanafahamu installation wakiwa biinstalle. Mimi niko électricien.
Abo?
Njo vile unasema kaka.
Seme nini wewe, ndabifaa magharibi nikisharudia.
Ah, tena utakia pa usiku sitakufungulia.
Toka.
Sawa.
Sio programu yetu wapanga upiko naijua, si ndio?
Ndio.
Ijapokuwa wanasemaka mwanamke ndio anaongoza mwanaume. Sawa.
Ndio.
Sasa wewe mafikiri yako ni gani? Jua ile makuta yenyewe naweka kwa banki.
Huku Turunga niliona ko ka parcelle mwavi paraporo tuzichezeshe tunaenda zomo ka parcelle.
Wow.
Eh.
Pinje nachana kupenda sherehe wangu. C'est bon.
Uko cheka nini wewe? Kwa tunacheka cheka tu pale vimeno. Kuonesha onesha tu vimeno hii. Eh. Mbona ushalogewa? Mimi niko najua piga wamwizi mimi. Kesho utaona maiti tano za wamwizi. Sisi kwa fa blague hizi siku. Oui.
Mbona uko na wasiwasi sana unataenda pisai?
Ah. Mama, tulikuwa tunaongea juu ya patrouille.
Aha. Na nini ile yenye kumi? Eske mimi nishakukuitikia kwanza?
Mama mpanga hii nenda nayo.
Shadusha na haki Mungu we. Ikala kwanza pale nikwambie.
Basi mama na wewe.
Ikala kwanza mtoto wangu kwanza nisikia. Eh? Wasiwasi ya nini kwanza mtoto? Shajisikia. Mtoto wangu kuona vinakuwa nguvu. Unajifichika unakimbia.
Ah, mama siwezi kimbia, maana nishinda patrouille tena nikimbie, maana haina maana mimi kwenda patrouille.
Mungu we shati mtoto wangu. Mimi hata kuenda kule roho yangu hainipe.
Na bana mwizi tunamuua, hakuna vya kukimbia, nikimbie vitu gani? Wakale kako unacheka, uko unacheka nini?
Basi sicheke mimi. Anza jitayarisha uende kwanza ulale. Kesho naenda kumasomo.
Na mami naenda.
Uende lakini kwa kweli inakuwa nguvu wako unakimbia unajifichika. Njoo vile. Na mimi ndakuwa kumakuta pale niko nakuombea.
Sawa mama.
Eh. Sawa. Nasema uende lala.
Ni nani? Ni nani? Ni nani? Ah. Napiga mlango mpaka na roho nataka toka. Nini tena?
Ukiangalia Shadi.
Shadi.
Mama. Shadi iko wapi?
Shadi alishaenda.
Ashenda.
Eh.
Ay, ay, ay.
Biko hapa ngambo ya pili ya barabara hapa. Ndio basema sasa batalala.
Eh. Bon, sawa, merci mama. Nafika kwanza hapo.
Sawa sawa baba.
Okay.
Mwende mzuri.
Ndio mama.
Mungu abachunge kule.
Ah.
Karibu yo rafiki yangu, ni sawa. Siku mingi masheri.
Dada, mimi nachoka, nenda kupumzika.
Kaka mtisha Glory wapi?
Ah, njoo muongee naye kwanza.
Glory? Marama nikumbuka leo.
Na basi mtu anaweza sahau dadake.
Aya shanga kunyumba.
Chai iko bien.
Na bakubako.
Wote iko bien.
Mara leo ni samedi utalala, utaniambia sina taenda. Leo ilifo nalala hapa. Sawa, mimi niko kwa mafulia hapa kwanza.
Dada, kura iko.
Ndio, kuko iko. Unaenda fuata matente. Sawa, mimi niko hapa kwanza.
Sikia kitu kinatuleta hapa haiko vimbili wala vitatu, lakini ni makuta. Makuta leta,
Kaka. Ona pardon, hakuna franga.
leta makuta.
Sikia. John, John. John, sema dadangu anataka.
Nanijua, nanijua, nanijua.
John, John, wewe grand mu quartier.
Ah.
Tuko hapa ni juu ya kitu moya. Benzetu balisha kufa pamoja na moto, pengine na maibu. Na shi tunabakia tu 5 personnes, tutaisha mzee.
Alafu nyewe mnapenda niwafanyizie nini?
Renforcement.
Mnasema nifanye nini?
Renforcement mzee.
Na materiel vi.
Bon, mnaniambia renforcement mais mniambie combien de personnes?
Boss, tushabakia watu tano. Na shi watu tano hatuwezi na mutere.
Tunabakia tu 5.
Wajene bako na tuinda uchana usiku mutere. Sirse utusaidie hata utuongezee 50 personnes.
Mnapenda niongezee 50 personnes.
Ndio mzee.
Manake mkatoka mnaenda mu action mtaniletea vitu. Sipendi mnione telefone. Sawa? Mimi napenda nione vitu ya cher cher sana. Mnipatiente da 3 jours na wapatia réponse. Parce que na mimi telefone wazi, sawa? Lakini mkatoka nione resultat mzuri. Sawa? Est-ce que tunasikilizana? Okay. Mungu resultat en 3 jours.
Mko be mbuzi wapi?
Bro, viko.
Ona mama stonke kwa ona huyu.
Unakwani?
Mko na napi na mbuzi.
Tunaenda kulisha mbuzi maani mtu wangu eh.
Ndio watu kwa tapi mbuzi mko tafuta.
Bana so aruka etape mtu wangu. Sisi hatu kitu eh.
Nina mko analeta ma problème mkartie mko wa mwizi.
Gram Gram ora. Sisi sasa mzima. Ah, gram sisi. Ora.
Buka Sport oye. Oye. Sai haiko Buka Sport. Sai ni bajene yote. Hakuna hapa cha ekipe cha mekanisie cha nani, sawa? Sawa. Tunatoka hapa tunaenda mpatrouille. Kama kocha anakutia fasi, jikaze urespecte. Kama kocha anakuambia ufanye kitu, jikaze urespecte. Na yenye sitaki hapa ni watu wa maboga. Kama una huko ulikia hapa hauyebi huko amo, anza rudia kwa uende lala. Hatutaki hapa watoto na waduru. Sawa? We, uko hapa na mapolo mpaka kuchu utakuwa huko vile.
Si tu ile mateni nilikataza. Sipendi ile mateni.
We, na hii mama papa yako Mapapa sitaki.
Hapa ni mabuti tu.
Sawa? Oui, Gelo ulikuwa anasema nini?
No yenye nabakia hapa hivi ni kugabula watu gisi watatumika. Shuka tutawe tutafanya. Ndio kuna gouvernement. Shuka tutawe tutafanya. We.
Wenda kuvunja unasikia we?
Achana na ule mshenzi.
Wakati inaenda mbele sana. Me surtout nitasema beba naenda huko hiyo. Mko anaandika ma message kama baba ndini ba mimi sawa. Tunabazungukia direct.
Kila mtu kwa telefoni yake hapa.
Hapana upana address sasa huyu peti. Wewe upana address ya mbaya sana jana.
Unaona? Ona. Coach, weye takamata watu mbili. Mnakamata hii barabara chini. Hii barabara chini. Mie ndenda na grand frère hapa na chef hapa tutakamata nje ya yule. Hapa pembeni ya hospitali hapa hivi.
Huko yule ndio kuna frequenter sana.
Ndio. Tutaenda kwa takata. Mwi barabara nje ya yule hapa. Comme ça, preso naye atakamata wake nao wakamata nje ya barabara hapa. Kisha comme ça, aba wawili hapa. Waki kwanza anachunga hapa parce que tutoka. Unaona sitafanya. Kisha le reste tuyesa ya kufanya mutere.
No, chai iko tayari? Sawa, no, utakuta kila mtu kwenye kuna mpatia. Sawa, kila mtu aende kwenye wamemudelege. Hapana ba distrait. Sawa, twende.
Kila mtu ajue kama alienda na nani, sawa. Unasikia ile kitu? Mbio, mbio, tuko na kazi nyingi ya kufanya sasa hivi. Funga sana mbio.
Mbio wakati tuko napita tuko na vya mingi ya kufanya. Na sana bana mkubwa ndaona njoo lino moya moya. On y va.
Wewe unatoka sasa. Acha kwanza, acha kwanza. Sasa unatoka wapi?
Natoka Fayulu.
Sasa unatoka wapi mshenzi wewe?
Natoka Fayulu.
Unabeba nini?
Wana ni bakwe.
Leta. Wewe sile wewe. Kumbaranga huko mloji. Pitisha kule. Hivi vitu gani? Pitisha kule mshenzi. Beba mshenzi wewe. Pita hivi. Mshenzi. Pita hivi. Wewe. Kabebe. Wewe. Twala hii tia kule. Tia pale. Tia pale. Kamuchawi kamutu gani yaka? We, tuko toka sai na mabisu wapi sai? Hata ni kamutu kawapi aka hata. Empesile we. Kwa niona vile we niko mwenzako. Niko kupasula kichwa we. Ona, twende, fanya mbio. Mbio wewe, niko nakwambia twende.
Kaka. Kaka. Kaka Shadi.
Sasa nini tena?
8h30 hauyalamuka.
Saa ngapi?
Si 8h30.
Nilala nyuma, si watu wanatoka mpatroi nyuma.
Ya kwanza haukunaonekana. Ya pili kwa kunarudia magharibi.
Unapenda nionekane nifanye nini? Unapenda nifanye nini? Tuko na mpatrui, tuko natumika usiku kucha. Na tuko na bana ba mwizi, tuko na babana vya makweli.
Ah, makanyajo nyamulibani hapa majengo.
Bila iko vya kusema. Usivisemeseme pale, bila vingekufunga kinywa.
Kakangu akubana mamizi msiseme sema ndatangaza.
Ona vyako sasa. Wewe utakuwa unasema sema kule mimi niko wa mwizi, utacha banakia ni bana, banakia ni huo hapa wanaanza mimi njoo niko wa bila iko vitu vya kusema. Sawa unasikia?
Sawa.
Usiende visema sema ku. Sawa?
Sawa.
Sawa. Achoka mimi.
Lamka si tuende kanisa.
Ah. Leo ni siku ya Mungu.
Sasa nushanza kuwa na hata nasahau kama leo masiku za dimanche.
Ah. Niko sijui wewe ndio nako.
Kaka, lamka basi.
Sawa, mimi nakuya.
Ah, mi na yake anapasha tumika, mais j'espère que wenje copine yake quand même. Unapasha kuwa na m'orienter.
Usijiinquiéter hata, usijiinquiéter, on va voir comment équilibrer la vie.
Ah bon?
Il faut qu'on équilibre le domaine des autres, même pour la famille, tu vois.
Ah, mais ujikaze vraiment. Vraiment ujikaze parce que wenje copine yake.
Je t'ai fait une promesse, ndajikaza à équilibrer maisha kabisa.
Ah, vraiment merci. Sawa basi.
D'accord.
Okay.
Oh, oui.
Ah.
Nisha shinda funga hii.
Ah ah. Aya, mi dada kwa unioni hata.
Nifunga hii. Ah, rafiki yangu biko.
Ni sawa.
Uko bien?
Ah, non, non, trop plus sana.
Trop pris, trop pris.
Mbele ulikuwa unaniambia sere nifunge nifunge.
Je t'aide.
Oh, nikumbuke hata.
Delila we. Oh, time is money.
Ah ah. Ah, okay.
On descend.
Sawa?
Okay.
Swali.
Ah, bye.
Usalimie mama na meri.
Atasikia.
Sawa.
Mais munaua mtu mnamleta ku bureau yangu. C'est quoi, mnataka nini?
Uko sema tunaua mtu vitu gani? Kila siku wiko naua watu mu quartier. Muko nafanya nini? Aba watu yako kazi yao ni nini mwivi?
Calme toi petit. Tunajua kama katiba ya nchi yetu inasema kwamba l'État inapasha garantir sécurité ya population na mali yake.
Ina garantir sécurité vitu gani? Ule petit wa unité walimuua hapa juzi. Mulifanya nini?
Pole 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 pole.
Pole pole vitu gani? Aba watu yako wanafanya nini? Nyie mnafanya nini?
Sikiliza.
Mtu mkubwa. Huu ni Yesu, mtu mkubwa, mtu mkubwa.
Sikiliza. Ngoya, ngoya, ngoya.
Toka pale, mtu mkubwa vitu gani?
Petit yangu. Policier, mumtie mprison kwanza.
Mkubwa gani? Huu ni Yesu. Huu ni Yesu. Hakuna kia pole pole bebe.
Sikia kwanza.
Ana kila naosa pale pale hivi mtu bana bana kwa ah Mungu ni bana bebe bebe.
Cha mzee, hii inakuwa sasa nini? Unaona kama bibi vitaishia wapi? Eh? Mamotare bakufe, bakulaje, banani bakufe, kisha nataka kwa nini?
Pole pole.
Ona sasa hivi bashajari ngapi betu shazika. Bajene nao baba banaanza kufa, mnataka tuonyesha kwa nini?
Pole pole petit yangu.
Kulisikia vitu gani? Mimi nisikie vitu gani? Nisikie vitu gani? Ndio solution mtakuwa mnatupatia. Basi ngapi yuko banakufa? Mnataka tuko tunafanya nini?
Pole pole. Tuko na travailler juu ya sécurité.
Tutafanya vitu gani? Tutafanya vitu gani? Mzee, hapana, hapana. Hapana mpaka mwini. Wewe naona hata naonesha nini? Teni. Na mimi naweza vala teni, mimi nakuwa sawa wewe. Usinionyeshe kitu. Hapana, naonesha nini?
Mama, wakati mtu analomba haki yake unafikaka na adabu, unafika polepole. Angalia hivi vajeni wanafanya.
Infraction gani? Na mbona mnafunga tu watu bila shida, eh? Bila problem, mtu ana problem mnamfunga. Hii maisha sasa tungefanya nini?
Kiseke katikati yenu njo mulimua mnamleta hapa.
Eh?
Mshafanya infraction. Eh? Mulipasha ita polisi kisha namukamata nampeleka ku morgue kisha constant tunafanya hayo. Eh? Mnapasha jua population, mnapasha jua sheria ya nchi giziko.
Bamwizi banatutisa kwa banatuiba, banaua watu kila siku, tunakuya bajonjo kuleta. Shida mnafunga watu wana shida.
Hamwezi lomba haki yenu, eh? Mu brutalité.
Hakuna, mmetuima haki yetu. Hii maisha tunabachia hayo. Mama.
Za kwanza.
Maneno nyingi mtazika hii.
Sikiliza.
Yo vile vyangu, si unajua sie bajene. Tunakuwa tu vile damu ya moto moto sana mzee wangu. Na via iko huku, yeye ndio naishi na sere kwa nyumba. Leo sere maki unamreklame sana. Vraiment nisaidie na ndugu yangu nirudie naye mzee.
Ah, wewe ndio ndugu yake na ule petit tulifunga pale.
Ndio vile.
Ah, petit, mia regret ule petit. Comment on m'empatie conseil? Hii jeunesse alors, je ne comprends pas. Hein? Petit yako kama alikunywa pombe, kama alifanya anakuwa menacer agent de la anakuwa menacer ku bureau.
Faut que tukomprendre mzee wangu, unaona problème ilikuwa ni nini? Yalikuwa na wazee wale wa OPG ba zamani. Juu kwa wa OPG bengine wao walikuwa wanataka mtu huu ni mwizi. Kisha busubuhi unakuwa kuta ishaenda direct. Ama banawapatia franga kisha banakimbiza ule ule mwizi direct. Sasa jua aliwazia vile kumbe uko sage vyangu.
Petit anafanya infraction grave. Ile wanasema outrage aux agents de l'État. Nikapenda saa hii petit kama sikupigana yako ule petit anza shuka saa hii kunani kuparke na panda mzenze.
Vraiment mzee wangu tupiganie yako. Si tuko batoto wako, si unajua tu wote tusa batoto wa mnyumba mzee wangu.
Petit, mimi nakurumi. Bo tellement que niko mzazi bo tafutie mai ni kusaidie.
Merci. Ça merci mzee.
Fambio mimi nataenda.
Mimi nitajifunza huku hivi.
Okay.
Kisha
Sawa.
En fait Shadinho ananituma.
Mbona kia wewe peke kakangu iko wapi?
Maake mpaka muulize tena uniona hapa.
Coach.
Mpaka kaka.
Unagisi napenda kakangu. Ça fait 2 jours kakangu simone hapa.
Wewe niko donc iko pale. Unaona Eh, d'ailleurs match yake itakuwa kesho si vile?
Ah, mais quand même hai.
Mimi naweza penda sana ukue pale vile juu angalie match yake ya kwanza.
Est-ce que tu kugisi una napenda kakangu.
Yeah.
Mimi naweza kosa? Eh, ha. Wewe acha.
Okay, yeye ananituma.
Ah.
Bo, si unaona tuko mlokale na bajoueur abana chakula, abana mai, vile vyote. Il faut vile vyote vipatikane. Ndio anasema huko makuta anaweka mnyumba, ndio ulikuwa namwekea sasa 50,000 francs. Ah, anasema ile franga unipatie hizo kwa kusani mbebe tumalize ile madépenses zote.
Sasa 50,000 francs.
Sasa
Okay. Ngoja basi nikuangalizie. Okay.
Kuna kama ika baridi nipatie. Nina gorge Mike.
Ya kukunywa. Okay.
Ndio. Utaacha bila kufia hapa.
Hapana, makuta kwa mbele tutasahau, tunaona sawa sana.
Zinaenea. Sasa bila kutumainia sita nani tena?
Ah, eh?
Sawa tena mzee.
Unakuya?
Ndio.
Okay.
En fait banasemaka nyama haezi angukia mshimo kisha anatoka mule bila kuacha linyoa. Ndio nimesema kumbe nilete hii kidogo yenye tumepata. Kwa msawa tusaidie kumaliza problem.
Ah, peti yangu. Ah. Injo naangalia ku njo mai unapata.
Ndio.
Hakuna problem, mais il faut kupatia ndugu yako conseil.
Mais sawa vraiment.
Eh? Mwambie asijitie mwili ya sapilo.
Ndio.
Ajikamate garçon responsable.
Ndio.
Parce que jeunesse ndio avenir ya kesho ya Kongo. Deposte. Deposte. Ule petit. Ah, ok, ça va. Umpatie nani viatu yake na ceinture yake.
Merci chef.
Atoke.
Mzee wangu merci sana.
Okay.
Vraiment umetumika sana, merci. Ndio.
Aba batu msikuwa bapiga. Sasa mko wapiga bana yama kule bana alerte bana. Bana mtu leta pole pole, sawa?
Ndio.
Ndio. Sawa. Sasa ni usiku hakuna vya kuongea sana. Kubaua msibapige. Niga anaanguka chini, asubuhi tunatupa mulaki, sawa? Ile pole pole.
Sawa.
Kwa hivyo. Ah, tunatoa. Kamata
Sipaka mwanamke yote
pole pole.
Si mabile kutara kutere hii.
Ona coach. Acha kwanza.
Putain de merde.
Ona. Kamata. Wewe, pita. Wewe, pita. Ona, kani. Kamata mimi. Wewe. Leta huko. Ona. Sawa. Hakuna vya kusema sema hapa. Kila mtu anafanya nini? Anafunga. Asubuhi tunatupa mulake kubarabara uyalala. Twende, twende vile. Kila mtu adebarase. Debarase. Kila mtu unatia chini.
Bajene oye! Bajene oye! Afeni maendeleo oye! Gelor, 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 attention, attention. Acha, acha, acha kwanza papa, acha kwanza. Huyo hapa hapa tunamwacha pale pale kwenye iko. Sawa?
Kwa sababu maimbo azizi tatoka huku huku na huku huku na huku zimu kule hapa hapa. Na hakuna mtu mata mgusa huyu hapa hivi. Disi tunamlunguza hivi. Na njoo vile tutachoma ule shefu wao. Na nikemubana meno kwa meno nyonda ongola hivi. Bashana oye! Bashana oye! Bashana oye! Njoo ile kwanza. Na njoo ilikuwa na mchunga. Anakufa. Sawa, pale ni sawa sawa. Pale ni sawa. Okay, njoo ilikuwa na mchunga hivi. Acha yeye akufe vile. Pale ni sawa.
Coach, unaweza tuambia kwa ufupi ni mambo gani imeweza kupitikana hapa?
En fait, yeye ni mwizi. Ça fait longtemps ba mwizi banaingiliaka mwi avenue. Ba jeune ya mkartier baisha choka, population yote inasema inachoka, ndio inasema bamulunguzie hapa hapa.
Na unaweza kupatia conseil ama neno gani, mwito gani unapatia government yetu, hata vile vijana ambao wamezoea kuiba mali ya watu?
Bo yenye mimi naweza ambia nani gouvernement ni kusema kama unazala mtoto upende mugaramie, yeye peka anafaa kujigaramia autrement. Alors ça veut dire que il fallait batugaramie juu hakuna l'etat bila population. Population ndio inaweka l'etat pale na l'etat nayo inaweka tena population pale. Alors kuba jeune mimi naweza sema nini? Kukufa saa huyu ni kukufa mubaya. D'ailleurs à honorer famille yao peke donc ita sentir mal à l'aise. Ba jeune mnaweza tumika, kuna kazi ya mubaya. Unaweza tumika kazi yako ya bien, unapata tu ile sanfra yako itakusaidia sana mu maisha. Ulia kuiba ama bakulunguze saa yeye.
Wameweza kufanya legitime defense ambayo ni kitu katiba yetu inakataa. Ni kitu gani unaweza kuambia?
Bwana journaliste, nikizani aba ba jeune saba natwalaka mtu banambeba ukabiro, selo abo balikuwa na shamandi. Banambeba ukabiro, banafika halikimbia busubuhi. Ama balikorompre mkubwa wa biro. Unaona ile kitu haina nani foto ya mzuri hata mu macho ya watu. Njoo nao banasema kamba tujiprendre en charge sie peke tuko na 5.
Asante kwa kuweza kutupatia habari. Tunakushukuru.
Boss, mimi niko naona vraiment aba petit bamisha revense sana. Hii kukuwa naenda banakuya bamechoma fulani, banarudia au mwingine wamemkamata. Mi sione kama biko natumika tena bien.
Unaona kama niko na maregret sana, niko na dépenser makuta yangu sana. Ça fait 2 jours ni recruter 50 personnes ya kufanya kazi. Mais lakini nyie bote hakuna mwenye kuna niletea resultat mzuri. Kila mtu kuna resultat ya kia tu ya kuniletea mtu anakufa. Mimi sijue problème yenu ni nini wala sijue nini njoo iendeke. Mbona nyinyi mnipatie kwanza idée parce que mie vraiment mafikiri nachoka sana.
Mimi nilikuwa na idée. Nilikuwa nawaza hivi. So hii makartier huku yulu, huku Mabuene, Majengo, Ndosho, batu biko na mesha. Huku Makatindo de huku. Batu biko na mesha sana. Na ukiangalia mzuri njoo kwenye batoto biko na kufia bote. Mimi nilikuwa naanzia tushuke hata ngambo ya chini huku ma office huku ma vile mahimbi. Jukule batu bangaliki na jeshimia kidogo bana mesha. So huku njo biko naishia bote.
Est-ce que mnajua niko na dépenser makuta mingi sana?
Vraiment boss, mimi nagizo nateseka na njo mimi nasikia susi. Au moins hata mimi peke vikashindikana ndaingia mteri. Pardon, mimi nafaa petit besoin.
Ça sans problème.
Mama tata, kukuya wameua, kukuya wame eh? Vraiment ninashindikana, mimi nakuwa ya nguvu sana vraiment.
Problème yenu nanishinda, nisha dépenser makuta sana mais
Hatuzitika uanguke boss. Vraiment hatuzitika isheki yako. Kwa shiko tunaingia mteri.
Ah, Khalifa. Problème ni nini? Acha piga mtu yangu vile. Mimi niko boss. Unapaswa ongea na mimi, acha kumpiga vile. Sawa?
Funga kinywa.
Acha kumpiga vile, unapaswa ongea na mimi. Uko na besoin ya liqueur. Ukunywe. Banafanya nini?
Mimi nasema tia ile revo chini.
Na wewe tia yako chini.
Tia ile revolver chini.
Kama unapiga na uwa bosi yako.
Mon cher, acha tuongee. Acha kwanza tuongee.
Ikala chini.
Mais unakia nimalizia njoo batu yangu.
Sitaki kuongea na wewe na sina we, zogea kule mshenzi we.
Mon cher, tukia kwanza tuongee, kia kwanza tuongee.
Maongezi nataka kuongea na wewe ni hii. Ni kukuua tu basi.
Unipoteze mie. Unapenda ngapi nikupatie? Unapenda basi ngapi nikupatie?